Urusi kuyakamata maeneo zaidi yaliyokombolewa na Ukraine. Truss awahimiza wanachama wake kuwa na imani na mipango yake ya kiuchumi. Na kiongozi wa kijeshi wa Burkina Faso kuheshimu makubaliano ya mpito. Habari kamili. Moscow. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema leo kuwa Urusi itaweka hali ya utulivu katika majimbo manne ya Ukraine ambayo inadai kuwa sehemu ya himaya yake. Akizungumza kupitia televisheni, Putin amesema sasa wataanza kuyajenga maeneo hayo. Rais huyo wa Urusi alisaini sheria inayohalalisha nchi yake kuchukua majimbo ya Donetsk, Luhansk, Kherson na Zaporizhia na kuyafanya kuwa sehemu ya shirikisho la Urusi kulingana na katiba ya nchi hiyo. Urusi ilichukua maeneo hayo baada ya kufanya kile ilichokiita kura ya maoni, lakini iliyokosolewa na kupingwa vikali na Ukraine pamoja na jumuiya ya kimataifa. Saini ya Putin sasa inakamilisha mchakato wake wa kuchukua kwa njia isiyo halali majimbo hayo manne ya Ukraine. Hatua hiyo ya Urusi inatarajiwa kujadiliwa katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa Jumatatu wiki ijayo. Moscow. Urusi imesema ni sharti iwe sehemu ya uchunguzi kuhusu kuvuja kwa bomba la kusafirisha gesi la Nord Stream baada ya Sweden kufunga eneo la bahari karibu na bomba hilo hadi uchunguzi ufanywe. Kulingana na mashirika ya habari ya Urusi, naibu waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Vershinin amesema kunapaswa kuwe na uchunguzi na kiuhalisia Urusi ishiriki. Matukio manne ya uvujaji wa bomba hilo linalosafirisha gesi kutoka Urusi hadi Ujerumani yaliripotiwa wiki iliyopita. Uvujaji huo umeongeza mvutano wa kisiasa tangu Urusi ilipowatuma wanajeshi wake Ukraine na kuivamia nchi hiyo Februari mwaka huu. Mnamo Ijumaa, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lilijadili uvujaji huo. Vershinin aliliambia bunge kwamba mtizamo uliopo ni kuwa uvujaji huo ni kitendo cha hujuma.